Hello, hello guys, ni ajeni majamaa. Welcome back to my YouTube channel. Hivyo guys, mimi naitwa Boy wa Kitenge, the only boy wa Kitenge in Kenya, the only comedian in Kenya who anaitwa Boy wa Kitenge. So guys, leo tu nimekuja nimesema let me come up with an idea or let me come up with this inspiration word. I just have inspiration word. I just want to inspire youth outside there. Nataka kuinspire tu my youth. My youth pale wako tu pale nje wananiona. Wewe kama ni youth unaniona, ama kama ni paro unaniona, ama kwenu ni mama, kama ni baba, if you are my brother, if you are my sister. Thank you for watching this video guys. Before you go to endelee story guys, you are my sister, you are my brother. I just beg you guys, naomba tu support yenyu, just press that button below there. You press to, you subscribe to allow and then una ring the bell. Utakuwa umesaidia huyu boy wa Kitenge mwenyewe, utakuwa umenisupport. So guys, today I've come up with a different idea. So leo nimekuja tu na inspiration. I just want to inspire youth outside there. So before I inspire my youth or before I tell anything, before niseme kitu, I have my brand. Hiyo brand inaitwa Vinka Adventure Entertainment. This brand ilianza 2019. This brand it said 2019, but because of 1 2 3, hiyo brand nikaisimamisha, nikaiweka kando. So this is my brand. We do it. So naona ni Vinka Adventure Entertainment. We print t-shirts nini, but the name of the brand is for 12 youths outside there. Any upcoming musician, any upcoming comedian, even an upcoming artist, and anybody just want to do something. You have a talent, we shall support you one day, one time. Or I'm just building it. So guys, mi nimekuja hapa na idea, just want to share it out. I just beg parents wenye mnanisikia ama any guardian mwenye mnanisikia, if mtoi ako na talent, let us support that mtoi, eh? Msupport mtoi ama akitaka kufanya kitu fulani, let msupport. Usipinge story yenye anataka kufanya, usipinge kitu yenye mtoi ako interested anataka kufanya. Unaona, you never know the dream wa huyo mkidi, huwezi jua ako na dream gani, cause unaweza mpingia story, kumbe yeye hiyo ndio form yake ya kuomoka. Unaona, let us parent give this support. Au watu wetu wape tu support, eh. Mtoi kama anacheza ball, eh, usimpige ati aache ball. Mwambie enye dad or my mom, acha nikununulie kiatu hivi ucheze ball, ama acha nikununulie ball ucheze ball, eh, unaona? Kama mtoi kama anapenda kusoma, mnunulie book, eh. Unasema mtoto wangu acha nikununulie book upende kusoma, unaona? Ama mtoi kama anapenda drama kama mimi, anaambia acha nikununulie kasimu upige ma video kidogo kidogo uweke TikTok, unaona? Kama mtoi kama anapenda kalapi kucheza magame, unamnunulia ka game hivi acheze. So guys, maparo, wacha to support this generation. This generation si ati generation ya vitabu, unaona, si generation ya mtu yeyote apata vitabu ama nini. Kuna tu kile God ameumba nayo mtu inside the row. Kuna kile God ameunda mtu lazima tu akifanye. So to support your generation. Alafu another thing is, guys, I'm just trying my best. Unaona, I'm trying my best to build up my brand. I'm trying my best to do it. Mi najinyima nafanyia brand yangu ikuwe fiti. You never know what najinyima ama ni, but I'm najinyima tu because I just need to help that youth outside there. Si ati naunda this brand to benefit myself, si hapana. Nataka tu kuhelp ile. This is something I went through in the society. Niko na youth, many youths outside there. Unapata youth ni mwizi, anaiba kuku ya msee, anaenda mabomoa la mlango ya msee, anaiba kuku, anaiba mahindi. Yani they are just two. Unapata youth anakunywa pombe at 14 years guys. At 14 years mtu anakunywa pombe at 14 years. Unapata tu mtu hii yani anavuta fegi, unapata tu mtu hii anavuta bangi, unaona? At 14 years unapata tu mtu hii anaacha shule, unaona? Because of ana ABCD ama because he ameinterfere na watu wengine or relatives. So parents, I just argue, naomba tu ukiona mtu wako aki different in the society ama ukiona marafiki wenye anatembea naye, just jaribu tu kumadvise, unaona? Na mtu hii bana, para ku advice usikatae, because hata mimi there's somewhere they advise me nika yenye mimi nilikuwa tu mtoto ile, nasema tu huyu msee ananiambia nini ama teacher ananiambia nini na napinga, eh. But msee nakwambia, msee unaniangalia ukinje, life ni hard. Wale ukinje life ni hard. We need to You need to do something, eh? We need to do something. My youth, tufanye kitu bana. Just do it yenye mzee anakuambia, usikatae. Ukinja life ni hard, utamaliza fourth ama utamaliza kole, ha? Ama utamaliza uni. Hey. Upate hii life ni ngumu, sema, hey, okay, nirudisha form 2 ndacho, but the time is over, time itakuwa imeisha. So guys, I'm building up my brand. This brand najinyima. Najinyima sana na do ABCD. So I just want to beg anybody una watch this video, anybody unani watch ama unanisikia, or you are my friend, Please to don't come and interfere with my brand, or don't come to interfere with my what I'm doing, eh? Wewe mna comment vitu mbaya ama unasema hii nini ama una come uniibie, unaona? But I have a story. Si kuna story fulani mimi hainibambi vile, unaona? I have my equipment. Hizo my equipment nimefanya ABCD ku work hard. And then somebody will do this video hivi na yeye. And then that somebody akakama akaiba hiyo stuff. Wallahi guys, imeniuma sana, imeniuma sana kabisa. Nikasema mimi najinyima, ama maybe mimi nanyima paro, ama nanyima mamu yangu, ama najinyima mwenyewe nalala njaa, but msana akam kuniibia. So kuna some equipment mimi nimebuy, but 1 or 2 3 my equipment was stolen, eh? So iliibiwa. So hiyo stolen inaniumiza ndani ya roho, nimeima to buy another one, imenicost tena ni buy it. It's because for the recent 2 weeks sija shoot video because somebody stole it. But I'm back. That's my dream. You are stealing my dream, but you steal it hivyo. So hii imekuja inspire tu ile wizi bana. Ayo jamaa, tuache tu wizi. Usifanye kitu inakupendeza. Eh? Tuache tu wizi. Watu hiyo kwenye tuache wizi bana. Eh? Hata kwa gava watu wanaimba, but God anakuona, unaona? God anakuona. Unaweza kuwa unaiba but God amekuona, unaona? So guys, hiyo imeisha hivyo, ni mwenge wa uchungu, nimetaka katoke, but for information my fans, sijakuwa na shoot video but waliniibia some equipment, but I'm back, eh? God naye nani amefanya ile kitu, I buy that equipment, but inaniuma somehow, some too na face challenges, but this challenge I just need, I fight them. This challenge mimi na the fight ile mbaya sana. I do my best. Unaona hata paka nimekonda shati inakuwa kubwa juu ya stress 1 2 3 interfering me. So guys, I just want to argue parents, let us support our kids. Na watu hiyo mzazi akusupport, usijione sana na kusupport. That parent is passing a lot before kusupport. Before akulipia karo ya shule kama 11,000, hata more than 67,000. Before akulipia 67,000, atakuwa ameumia sana. Just think. Fikiria wewe ndio uko kwa hiyo kiatu. Kwa kiatu hiyo mzazi. Jamaa utatoka mbio hata utakubali kwa kiatu hiyo mzazi. So youth, me I beg you youth. Youth mwenye mnasikia. Naongea kwa uchungu but hey, let us enye mzazi anakuambia fuata bana. This parent pass a lot. Na venye life sahi ni ngumu. Hey, sahi life ni ngumu. Eh? Sahi life ni ngumu sana. Mimi niko outside sahi by the way. Na pass hiyo life, eh? Life ni ngumu. I'm alone, but I'm alone. Alone, one man gentleman, but life ni ngumu kwangu peke yangu tu kisolo. I must jinyima ndio nifanye kitu fulani fulani, unaona? But sasa imagine huyo mzae mwenyewe ako na like 5 kids or ako na 4 kids or 2 kids wako let me say wako high school na analipa kama 62,000. Uje ni ngori sana 62,000, mzazi anatoa wapi? And that parent is not working, he or she is not working. That parent analima tu shamba nini nini. Wewe jiweke kwa hiyo kiatu mtoto, utaumia sana. Hata maybe uko college tu mzazi analipa 62,000 hivyo tu, jiweke kwa hiyo kiatu, jamaa utatoka mbio. So guys, let us do it. Let us do the best thing. Let us do find the best thing. Eh? Nikienda kumalizia. Guys, I argue you have supported me penye nimefika, mmefanya ABC tu mmenipa support. So I just want to argue, Continue supporting this young gentleman. Continue supporting Boy wa Kitenge. I have a dream and this dream will help somebody outside there. Hiyo nayo sidanganyi, I will help somebody there. And there's somebody outside there, he or she is waiting for my help.
If you support me, I'll come and support your kid. Huh? I'll come support your kid one day. Wanasemanga ukitoa unabarikiwa. Eh? Mimi niko na ile roho ya kutoa. I have that heart ya support somebody. I have heart to do, I have that heart. So guys, keep supporting me. I'll do it. I'll support. My people will support you wherever you are, eh? Wherever you are. Wenye tumetoka nao chini wanajua this boy, I'm so hardworking. So guys, I beg, continue supporting my all social media ni Boy wa Kitenge. All social media ni Boy wa Kitenge. No any other Boy wa Kitenge in Kenya. I'm the only one Boy wa Kitenge in Kenya. You take it. Take notes. I'm the only one Boy wa Kitenge. Facebook Boy wa Kitenge, YouTube Boy wa Kitenge, TikTok Boy wa Kitenge. All my social media ni Boy wa Kitenge. So guys, keep on supporting. Just support this young gentleman Boy wa Kitenge mwenyewe. And the brand is growing. Vinka Adventure Entertainment. We shall be doing many entertainment in our society. Or make travel in 47 counties in Kenya. You never know. You never know what God planned for me. You never know. I will start with my home county. Inaitwa Kakamega. Kakamega tunafanya ile kitu. So guys, keep on supporting Boy wa Kitenge. So I salute you guys when you're men support. Keep on supporting. I give you salute guys. Ile tu support umepea majamaa. I say thank you, thank you, thank you a lot. So guys, keep on supporting. Let us meet in the next video. Why guys? I salute you guys. Ile tu ka symbol. Guys, hey guys, bye bye, bye bye. Let us meet in the next video. Bye bye. Tunakuja na ubaya, tunakuja na ubaya, si ndio ubaya. Boy wa Kitenge mwenyewe mbaya. Bye bye guys. I salute you guys.